Mkwe, naomba niseme sio tu kuboresha jamii, lakini nimeona jamii inavyokwenda pale ambapo unaweza ukaweka misingi mizuri. Mimi ni mmoja wa, napenda kusema kwanza, mimi ni mama, ni mama mlezi wa wengi, ambaye malezi, naomba tu niseme wale watoto wangu, hebu simameni hapa. Joel, mama pale, watoto wangu wote simameni. Nitakuangalia mpaka usimame. Naona hivi ndivyo ambavyo kwenye ncha ndogo sana nimeweza kutoa mchango wangu kwenye jamii. Asanteni sana watoto wangu na Mungu awabariki.
Habari muda huu. Kama mama alivyotangulia kusema, mimi niseme tu kwamba malezi ni kazi isiyoisha, kazi isiyokuwa na kustaafu. Katika shughuli zangu za kila siku ambazo ninalea wanawake na mabinti, bado ni kazi ya malezi. Mnaona hata hapa nilipofika sasa bado ninaendelea na malezi, ndio maana naweza kufanya vizuri kila wakati, kwa sababu ninapokuwa ninafanya shughuli zangu kuna mtu yuko nyuma yangu. Najua nikikosea mimi, sio mimi nitapata madhara, ile burden ambayo inakuja kwangu, kuna mtu anaogopa isimwendee. Kwa hiyo wakati wote ninapokuwa nafanya shughuli zangu, najua kuna mtu yuko nyuma yangu. Niseme tu malezi ni biashara ambayo haina mwisho, ni biashara ambayo haina kustaafu. Tuwe tu makini na swala hili. Mtoto ni kila mtu hapa ni mtoto katika pale ambapo yupo. Kwa hiyo hatuishi kujifunza. Tunaona leo mzee Kirigiti yuko hapa kwa sababu shughuli ya malezi inaendelea. Na mfanyakazi akikosea, HR anasema unaweza kumfukuza. Rafiki akikuudhi unaweza ukamtenga. Ndoa siku hizi zinavunjwa, mahusiano yanaweza kavunjwa, lakini mtoto akikosea sio daladala useme utashuka, itakuhusu mwanzo mwisho. Kwa hiyo tujitahidi, swala la malezi ni swala ambalo jumuishi, linatuhitaji wote. Niseme tu leave no one back. Asante.
Habari za saizi. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Shikamoo, najua hiyo lazima. Na wengine wote shikamooni jamani. Sikumbuki nimeanza malezi lini, kwa sababu nafikiri nilianza malezi kabla sijajua nafanya malezi. Ukiwa kaka kwenye jamii ya Kiafrika, kuna majukumu unayachukua kabla ya kujua umeyachukua majukumu. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini nilipoanza kuengage myself deeper kwenye malezi ni wakati nilipofanya maamuzi rasmi kwamba nitadedicate maisha yangu yote mpaka siku naondoka kuongea na vijana kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo kwa kupitia hilo nimegusa maisha ya watu wengi, nimekutana na vijana wengi, wengine wamenielewa, wengine tumegombana, lakini baadaye wamenielewa. Tunaendelea, tuko pamoja, na bado wengine wako hapo mlani wananiangalia, wananielewa, wengine nawachanganya, lakini tutafika. Asante sana.
Habari zenu jamani, sauti zilizotangulia ilikuwa ni za mama zetu, sasa huku ni watu wanaonguruma. Kama alivyosema MC, mimi yeye anasema kwa miaka 5 nikiwa kwenye industry ya saikolojia, lakini naweza nikasema ni zaidi, kwa sababu mimi sio mzaliwa wa kwanza wala wa mwisho. Kwa hiyo ukiwa mzaliwa wa katikati, kuna majukumu, wakubwa zako anakuagiza, wadogo zako anakusingizia, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nimeanza tangu enzi hizo, naitwa mdogo wangu, naitwa kaka. Kwa hiyo huko nimeanza, lakini ninaweza nikasema ninaendelea kuigusa jamii kupitia nyie. Nyie kuja ninawagusa kwa hiki ninachoongea, lakini nyie kunisikiliza nalazimika kufikiria nini cha kusema kwenu. So kupitia vipindi vya TV, kupitia kuingia madarasani, kupitia vipindi vya redio, kuandika kwenye magazeti na mialiko mingi kwenye makundi ya WhatsApp na Telegram kwa Nyawanda, nako nimekuwa nikiigusa jamii kwa kiasi ambacho naweza. Lakini zaidi ya yote niseme pale mtaani kwangu ninakoishi nina klabu ya watoto, wanakuja kucheza, kuchora, kukatakata vitu. Mimi naamini kwamba wakifanya kisichokuwa na maelekezo ndipo wanaweza kujua wapi wanaelekea, kuliko kuwaelekeza utawapeleka kwenye unachotaka wewe kuliko wanachotaka wao. Naitwa Justus. Asante Nyawana.
Asante sana. Kwa mara baada ya wao kujibu swali hilo, naomba nirejeshe swali la pili ambalo nitatamani lijibiwe na Moses pamoja na Hilda Kisoka. Mnaizungumziaje nafasi ya baba katika malezi bora? Moses utaanza, alafu atakuja.
Baba ana nafasi ya muhimu kama mzazi kwenye malezi, lakini tunaamini pia baba kwa namna moja nyingine ndiyo kiongozi kwenye familia ama jamii. Kwa hiyo nafasi yake ni nafasi muhimu ambayo anatakiwa aichukulie serious na ajue pia ana jukumu la uongozi kwa kushirikiana na mama. Nazungumza jukumu la uongozi, hili ni swala muhimu ambalo kwa namna moja nyingine nafikiri kuna wavulana wanaanza kulikwepa. Wanakuwa baba alafu wanaendelea kutokuwa kuamini katika jukumu la uongozi. Kwa hiyo nafasi ya baba kubwa kuliko na ya msingi ni ule uongozi. Na ili kuwa kiongozi sasa kuna attributes lazima uwe nazo. Hapo utakuja kugundua kwamba sio kila baba amesimamia nafasi yake. Lakini mwisho wa siku kwamba baba anatakiwa awe mtu ambaye ana focus, anaona mbele, anaipeleka familia inapotakiwa kuelekea, akishirikiana na mama kwa karibu na sio mkandamizaji.
Karibu dada Hilda.
Mimi niseme tu nafasi ya baba ni kubwa, na leo tumeona mfano hapa. Kwa kweli wakina baba wamekuwa wakionekana kama wanakwepa majukumu, lakini kama atafanya jukumu moja kubwa la kumfanya mama awe na furaha, atakuwa yale majukumu yake yote yanaweza kusaidiwa bila hata kuonekana gap. Kwa hiyo leo tumeona mfano kwa Dr. Owen hapa, namna ambavyo amekuja kumsupport Madam Anna. Anajua kwamba akiwa na furaha hata yale baadhi ya majukumu, unajua mwanamke ana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi hata asichoke. Tunaambiwa wanaume tukilala ubongo wa mwanaume unalala, lakini ubongo wa mwanamke bado unakuwa active. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia yale masaa yake ya ziada kufanya vizuri kama baba atakuwa amemfanya awe na furaha. Kwa hiyo nafasi ya baba hiyo ni kubwa, lakini nyingine kuonekana pale inapobidi kama hivi ambavyo wamekuja leo. Na niwaambie tu wanawake wenzangu, bado tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili na leo ni hitimisho kama sikosei. Tujitahidi kwamba tuache ile mindset kwamba kina baba ni financial provider. Tuondoe hiyo akili. Tunaposema tunataka, na leo niwaambie wanaume hapa, mkisikia tunazungumza habari ya Beijing msikatae. Na leo nitawapa kadi. Leo tutatoa kadi ya pata 10 mama. Najua haikushindi kulipia 120,000, watu 10 ni milioni na laki mbili.
Madam Hilda. Madam Hilda.
Tutatoa kadi. Niwaambie tu kwamba wanaume 50 kwa 50 tunayotaka ni ya majukumu. Na wanawake tumaanishe hivyo, kugawana majukumu. Sio tunasema 50 kwa 50 mabango juu, tukishusha tume na ya kutolea. Haiwezekani.
Naona kama vile Madam Hilda kuna kipengele kimewagusa wanaume na wamepiga sana makofi hapo kabaki peke yao, hapo wala hawajali yani. Umesema kwamba tuondoe dhana ile ya kwamba kina baba ni financial providers.
Ni financial. Yeah.
Tunaiondoa hiyo dhana sasa. Moses, karibu uongeze kidogo.
Sitaki kumpinga rafiki yangu Hilda ya kwamba ukina baba dhana ya kwamba ni financial providers tuiondoe, lakini nataka tu niwaambie wa baba mlioko hapa, msifarijike. Man, msijidanganye. Man, wallet lazima iwe na hela. Yaani pambana hela yote upate hela. Hizi story kwamba oh they need to support us na nini na nini. Trust me, heshima inakuja when you can cover financials. Yaani hiyo piga huo watasema with a good smile. Lakini ile tukanae mahali mimi naye hatakubali alipe bili, anataka mimi. Unajua, let's approach life with reality.
Unaona?
Men don't club. Work hard, get money into your pockets.
Auntie, hiyo kauli
Yaani naomba tu kabla hata hujaniuliza swali, kuna kitu kisipotee. Watoto wangu wa kiume, naomba niwaambie 50-50 kwenye nyumba, that's stupid.
Nipe tano kwanza.
And trust me, it's only stupid man ambaye nawaambia kweli kabisa. Bahati mbaya Mungu alinipa mdomo wa tofauti na mawazo tofauti. Siogopagi kusema kweli. Ukikasirika jiwegezani, fanyia kazi, sawa. The stupid man is ready for that. Umeambiwa kwa Mungu utakula kwa jasho.
Utakula kwa jasho. Leo umekaa unagawana 50-50, luku mwanamke anunue. Come on you people. Haipo. Bebeni majukumu. Mwanamke msaidizi, msaidie akusaidie, kwa sababu naomba niwaambie kweli kabisa, ndani yetu wanawake, Hilda mwanangu amesimama majukwaani, tunasema 50-50. Trust me, ikija kwenye feelings hakuna. Sasa hebu jiangalie, unatetea wapi wanaume wako? Mwanamume ambaye huna majukumu, mke wako anabeba majukumu sawa na wewe. Hivi ile nafasi ya kwamba wewe ndo mwanamume wa nyumba ipo? Tuambiane kweli, tuambiane kweli, kwa sababu unajua tumefika point, Hilda, you're millennial, na kuelewa vizuri sana kipenzi changu, lakini tukiendelea kwenda on millennial fashion, wanaume ukifa kwenye jamii, naomba niwaambie mpaka nyie wanaume mtatuchukia wanawake. Sawa?
Wanaume, pigeni makofi basi wanaume.
Haris, unanisikia? Naomba kahubiri, hakuna wanaume ambao unaangalia mwanamke msaidizi ndio mtendaji. Amna huo wanaume. Na ukisha kuwa hivyo, jua kabisa hata mke wako ile nguvu ya kukuheshimu kwa nguvu aliyotumwa na Mungu kamheshimu mume wako. Naomba nikwambie, sisi ni binadamu, it goes boom. Charles Ndugu, umenisikia?
Hilda, sijui kama nikikupatia nafasi ya upendeleo, una kipi cha kusema ili usuze nafsi? Mimi nakubaliana kwamba mwanamume asiye na majukumu anabaki tu kuwa PC. Karibu, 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 karibu sana.
Mimi nilichokuwa namaanisha ni hivi kwamba majukumu ya wanaume sio ya kutoa pesa peke yake. Tunapokuwa tunawasukumia yale majukumu ya kutoa pesa peke yake, haya majukumu mengine tunakuwa hatuwashirikishi. Ni ngumu sana kuweza kupata kizazi kizuri, kizazi ambacho kina furaha, kizazi ambacho kina ustawi ambao tunautaka, na dunia ya vijana, wanawake na familia ambazo tunazitaka. Ndio ambayo nilikuwa namaanisha kwamba majukumu ya wanaume sio kutoa pesa peke yake, lazima pia waingie kwenye haya majukumu mengine. Malezi ni biashara ambayo inaendelea kila wakati. Lakini nimalize kwamba kwenye swala la migogoro, nisiache kuzungumza. Bado tunagombana zama, yaani watu wote hapa ni vijana, tunaishi kwenye kizazi cha sasa, tunagombana analogi sana. Ni mnukuu mwanafalsafa mmoja anaitwa Ronald Reagan alisema kwamba peace is not the absence of conflict, but how you solve conflict in peaceful means. Tutafute njia nyingine zile za kutupiana maneno mbele ya watoto, kununiana, sijui kususa. Tutafute njia nyingine ambazo tunagombana kidigitali. Mnagombana, mtu anakuja anakuta mzigo huko mezani. Mnagombana, mtu anakuta umepaki nje, Prado imepaki nje. Mnagombana, unakuta tugombane kwenye majukumu. Tugombane, nagombana, nimeshamkatia nani, nishalipa ada, nimempatia scholarship. Tumegombana, umekuja mwanaume, umekuja na kuna semina ya wanawake inaendelea Serena huko, nimekuletea kadi hii, nimekuletea kuponi, nenda kwa wanawake wenzako. Tugombane kwa namna ya kidijitali.
Asante. Ugomvi wa kidijitali. Tafadhali. Anti Sadaka, naomba nikuulize swali moja. Tumeona watoto wa mwisho mara zote wanakuwa wapweke hivi, ukiwalinganisha na watoto wa kwanza. Wanakuwa wapweke alafu wanyonge muda mwingine, ama wanakuwa watoto mayai sana. Tatizo liko wapi?
Naomba tuliangalie kwa mtazamo wa kufungua macho zaidi. Mtoto wa kwanza alipozaliwa, baba na mama walikuwa na nguvu zote za kumbeba na majukumu pia, hata kama ni kazi ndio tulikuwa tunaanza kazi, sawa. Kama ni biashara, biashara ndio ilikuwa ina take off. Mtoto wa mwisho anapokuja labda miaka 10 baadaye, kwanza wazazi, mitazamo ya maisha pia imebadilika. Kama mitazamo ya maisha imebadilika, watakuwa busy mno na muda watakaompa mtoto wa mwisho unakuwa mdogo. Matokeo yake ni kwamba watoto wale wa mwisho wanategemea wa juu Do their fights, wanategemea wazazi kufanya mambo mengi kwa ajili yao, na kwa sababu mzazi anakotoka anajua hajatumia muda na mtoto wake, ana overcompensate ili mtoto aweze kuona nafasi yake. Lakini naomba nikwambie kweli kabisa, mimi mtoto wa mwisho anisumbui sana. Mimi ananisumbua sana mtoto wa katikati. Kuzaliwa mtoto wa katikati ngumu ngumu, na tuna psychological phenomenon tunasema middle child syndrome. Kila mtu mwenye watoto ambao namba inagawanyika kwa kuna mmoja anabaki katikati. Huyo wa katikati ni mgomvi, huyo wa katikati ana maamuzi ya sampuli yake, na huyo wa katikati anaweza akafanya chochote bila uoga, kwa sababu maisha yake ameishi typical survival for the fittest. Wa kwanza alipewa mwongozo, yeye alipoingia kabla hajajiweka sawasawa, akaja aliyemfuata akachukua nafasi yake. Naomba niwaambie, being a middle child is the loneliest place. Kwa hiyo kabisa, kwa hiyo wazazi tujiangalie, tunawaweka vipi watoto ambao wako katikati. It's true watoto wa mwisho wanakuwa kind of lazy na nini, lakini watoto hao hao wa mwisho anaweza akaona makosa wakubwa zake wamefanya, yeye akabadilisha, kwa hiyo akawa stronger kuliko yule wa pili na watatu na wa kwanza. Sijui nimejibu hilo.
Mama, sasa nini kifanyike kwa watoto wa katikati? Sisi wote ni wazazi ama wazazi watarajiwa hapa, si ndio? Na ya Mungu mengi kwa watoto 7. Sasa huyu mtoto wa 4 tunamweka wapi? Tunamfanyaje?
Bahati mbaya, usiposimama sawasawa kama mzazi, mtoto wa kwanza atakuwa vizuri, wa pili ile quality inazidi kupungua, watatu na wanne, si una watoto saba? Jua watatu na wanne ni msalaba. Usipojiweka sawasawa, watakutupa kama mzazi au mtabwagana wote, kwa sababu kila atakachokisema utaangalia, mbona wa kwanza hakuwa kama huyu, mbona hawa wa mwisho hawako kama huyu. Matokeo yake atakuwa your best enemy, na bahati mbaya the middle child ndio wale ambao wanakuwa black sheep of the family, eh? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wale ndio wa kweli, hawafichagi siri za familia. Yaani katika situation yoyote wao wanasimamia ukweli, hawajui unafiki kwa sababu hawajui kudekezwa, hawajui kupiganua vita vyao. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuangalia tuna spread muda kwa watoto wote sawa. Lakini nafurahi siku hizi kuna kampeni zinazotupa muda kabisa wa watoto kupishana. Miaka 2 ndio ubebe mimba, ili mtoto atakapokuja kuzaliwa kutakuwa na miaka 3 jumlisha, si ndio? Kwa hiyo mtoto ile nafasi yake haichukuliwi na mwingine. Kwa hiyo tuhakikishe family planning proper, lakini pia tujitahidi kuspread muda sawa sawa kwa watoto wetu.
Asante kakaangu Justus pamoja na anti, swali lenu hili. Malezi yana nafasi katika jamii. Sasa leo kwa minajili ya mambo ya malezi hapa tunajiuliza malezi yana nafasi gani katika jitihada za kupinga ukatili wa kijinsia?
Nilikuwa niondoke nirudi kukaa baada ya kuona kwamba kama MC hanioni, lakini nirudi sasa kujibu swali lako. Tunayoyaona huku kwenye maisha halisi, huyu mtu mzima anayetukana watu, anayekopa halipi madeni, anayesumbua kulipa hisa zake kwenye vikoba, ni matokeo, ni product ya namna mtu alivyolelewa au mazingira alikokulia. Kwa hiyo inawezekana mzazi alikuwa best mom, best dad huko katika malezi yake, lakini kama mazingira aliyokulia hakuwa anaona ubora wa kile kitu ambacho baba au mama amekuwa akifanya, tutamuona huyu mtu ambaye hatoshi kwenye baadhi ya nafasi. Sasa malezi haya tunachukulia kama kitu kidogo au kitu ambacho everyone can do it. Yes, everyone can do it, but how you do it is what matters, kwa sababu Ninamfikiria bibi yangu ambaye hakuwa anajua kusoma, but she managed to raise up baba yangu ambaye alikuja kuwa medical doctor, akasaidia watu, akatukuza sisi na maisha akawepo. Lakini ninafikiria huyu rafiki yangu au labda naweza nikasema mke wangu ambaye ni graduate, ambaye hana muda wa kukaa na mtoto wetu wa miaka 5 akamweleza baadhi ya vitu, mpaka anasubiria watafundishwa shuleni, au mtoto anakuja anamuuliza mama, how do we do this? Mama anamwambia subiri, au anamwambia huku yuko busy na simu yake. Sasa you can imagine kwamba bibi yangu yule ambaye hakuwa na uelewa wa kusoma, lakini aliweza kuraise mtu ambaye ni sahihi, naweza nikasema ametosha kwenye community na pengine mazingira yalimruhusu. Lakini sasa huyu Justus au pengine mke wake ambaye saizi mazingira ya teknolojia na visingizio kibao kwamba tunachelewa kurudi kutoka kazini, tunaondoka mapema, shule itafanya, tunashindwa kutosha kwenye hizo nafasi. Malezi yaendelee kuheshimika, kwa sababu tusipoheshimu malezi, kila mmoja atafanya kwa namna anavyojisikia, na kama unafanya kwa namna unavyojisikia, jua somewhere somehow utakuwa unamuumiza mwingine. Unawafanya walimu wanashangaa, huyu mtoto kwa nini haingii kwenye mstari sawa na wenzake? Kumbe nyumbani hamna orientation. Unakuja huku kazini, HR analalamika, kwa nini huyu mfanyakazi anachelewa kuingia kazini, kila siku ana excuses za foleni. Kumbe ni kule nyumbani hakukuwa na orientation ya kumanage muda na kupanga vizuri. Kwa malezi tusiangalie kama ni kitendo cha kumnunulia mtoto nguo, kurudi na chocolate au kumpeleka beach au kwenye michezo ya watoto. It's important kufanya hayo yote, but if we cannot take it to the next level ya kumfanya mtoto atake ownership of responsibility, ajione kwamba this is a place where I belong, what I do matters a lot to others, tutakwama sana.
Kwa kaka Justus, unataka kumaanisha kwamba huu ukatili wote wa kijinsia tunaouona katika jamii chanzo chake kimetokea kwenye familia. Nini tufanye sasa?
Aya, ni tunachoweza kufanya, moja, ninashauri tuwepo. Uwepo wetu uondoe visingizio. Na mimi ni mchungaji atakubaliana na mimi kwamba muumini akija kwenye madhabahu anasingizia kwamba nimetenda dhambi kwa sababu ya ulevi, mchungaji ataangalia ulevi ulipelekewa na nini na hata ikubali hiyo excuse. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni wazazi tuwepo na tusiwepo tu kwa ajili ya watoto wetu, tuwepo hata kwa ajili ya watoto wa majirani, kwa sababu ukimkazania mwanao ukampuuza mtoto wa jirani, mwanao atatamani kuwa kama jirani yake. Kwa hiyo siku haupo anakuwa kama vile, na akiwa huko kwenye kupambana na maisha yake, hatakuwa vile ulivyomtrain, atakuwa vile alivyoona wengine wakifanya. Kwa hiyo tuangalie cycle ya marafiki wa watoto wetu wanakocheza, na sisi tuwepo tuwa guide. Let's live their life and know what they're facing. Tukiwepo, MC, nadhani wewe kwa kipindi kikubwa umekuwepo kwenye makuzi ya mwanao. Sometimes unaniconsult, tunaongea how to brand this boy. Tunaongea vizuri. That shows your presence. You are there. You are not, yani hauniiti just usijue ongea na Mbulo. Yeah, that's not how it works. Yani naongea na wewe, ikiwezekana tunamuinclude Mbulo kwenye conversation. So mimi nita insist on presence na meaningful presence. Sio kuwepo tukiwa kwenye smartphone zetu tuna enjoy yanaendelea.
Asante. Swali hili tupige makofi jamani. Asante sana. Sasa
Naomba niongeze hapo dakika kitu kidogo tu. Amesema uwepo wetu, naomba niongezee uwepo wetu wenye thamani. Sio mama tu aweko, lakini kama ambavyo wewe umejiingiza kwenye malezi ya mtoto. Kwa hiyo watoto wanaona thamani kutoka kwa baba na mama. Na hapa naomba pia niongee na kina mama. Kina mama sisi tunaamini we too much parents. Naomba niwaambie hata kina baba ni wazazi pia. Yani sio sawa unapomweka baba pembeni ili wewe kufanya na ionekane kwamba unafanya, kwa sababu unapanda mbegu mbovu ndani ya watoto. Sawa. Alafu baba anapokuambia mke wangu leo sina hela ya school fees, alafu unatoka unaanza kwenda kuhangaika na vikoba. Yeye baba kwa nini asiende kutafuta hiyo hela? Wao pia ni watoto wao. Naongea hiyo Raymond anacheka. Lakini niwaambie hivi, kama baba hawezi kufeel Nina majukumu ya kukamilisha ndani ya mtoto wangu, alafu akaona mama anavyohangaika kwenda kukopa kwenye vikoba, sawa? Manake mama ananipa mimi the priority. Narudi kwenu nyie millennials, please stop doing that. Wanaume, si unajua mtoto analipiwa school fees mwisho wa mwaka? Ulikuwa wapi usiweke zile bia unazokunywa kila siku? Punguza tatu tatu. Manake ni kwamba kila siku ukiweka 6,000 mwisho wa mwaka si umekamilisha school fees? Na kama mama anaumia watoto hawaendi shule, kwani wewe uumii? We jiwe, hauoni aibu mtoto wako haendi shule, amerudishwa nyumbani? Kwa nini mama peke yake aone hiyo aibu? Kina mama, balaa nyingine mnajitafutia wenyewe. Nawaambia kweli kabisa, wapeni nafasi kina baba kuwa baba, kwa sababu hamjui ni hisia gani za maana mtoto wa kike anapobeba wanaume wa baba yake, na hamjui ni hisia gani na nguvu gani mtoto wa kiume anaipata anapobeba wanaume wa baba yake. Hii yote urahisi wa mtoto wa kiume kupiga mwanamke au mwanamke kupiga mwanamume ni kwa sababu hakuna proper masculine feelings ndani yake. Kwa hiyo ninaposhindwa nifanye nini? Nitatumia tu nguvu. Kwa hiyo kina mama, let's be very careful. Na kina baba, acheni uvivu. Mnaweza mkafeel kwamba ninawashambulia, lakini nimepata mahali pa kuambia ukweli. Acheni uvivu wa kijinga jinga.
Wanyoshe, wanyoshe. Asante sana. Sasa baada ya mama kutunyosha vya kutosha, naomba sasa turudi kwa Mose, tutakuja kwa Hilda, alafu tutaenda kwa Justus, tutarudi kwa mama. Tumeona sasa hivi ndoa na mahusiano mengi yanaingia katika changamoto. Na ni wazi kwamba hakuna mtoto ambaye